Next on Sips and Soul.
Yeah. So mtoto wa tatu nikienda kuzaa, bwanangu alisema mfuko yangu itolewe. So even like right now nikipata mtu nataka kuishi naye, nataka mtoto, siwezi. Sasa jirani mwingine hapo akakuja akaniambia, "Hey, Mama Natasha, hapana. Kuna dadangu huku Nairobi, ebu enda hata kama unaweza acha hao wawili, uende na huyu mdogo utafute kazi." Nikujanga Nairobi kwa huyo mama, nikaanzanga kuuza busaa kwa club ingine tu hapo. Ikabidi tena niende niulize rafiki yangu, hiyo hoteli mtu anakaa chini anabaiwa guarana.
Ama hapa nimekuja kufanya nini?
Akanivuruta kwa choo, akaniambia ni usaidizi unataka ama ni maswali utaniuliza? Akaniambia hapa ni utoe kitu unatoa, ni uuze kasoso upate do. Si unaelewa tu shida ukiwa nayo, akili pia inagonga kwa wale watoto wako. Enyewe shetani kama anakuita, anakuita na kile kitu yake. Mimi nishapelekwa mpaka Karura Forest wewe. Karura Forest. Mimi mpaka Lang'ata nishapelekwa.
Kwa nini?
Kwa nini? Si nikutesa, nataka kukutesa. Ni ushike gari afanye kitu anafanya, akuachanishe. Kwanza nakwambianga toa manguo zote sasa hivi.
So hello guys and welcome to Touch Digital TV. My name is Amina Hussein and you're watching Sips and Soul, where we share, feel and also connect with human interest stories. As you all know, we've been giving you all human interest stories, you name it. And today in the studio, without further ado, I am joined by a lady. She's going to introduce herself, talk about herself and so on and so forth. Karibu sana ndani ya studio.
Asante.
Naweza tamani sana utuambie majina ni nani, unatoka wapi, and then we embark on this.
Kwa majina naitwa Elizabeth Auma, natoka Siaya County.
Siaya County.
Yeah. Yeah.
All the way from Siaya.
Yeah.
Karibu sana ndani ya studio.
Asante.
Sawa sawa. Elizabeth, tunaweza taka kujua umezaliwa wapi, we ni mkazi wa wapi, umelelewa wapi before we delve into your story.
Nimezaliwa Siaya County bado. Nimelelewa Ugunja. Yeah.
Ugunja.
Yeah.
Okay. Pale ukigrow mtaani, huko nyumbani kulikuwaje? Ulikuwa umegrow kutaka background ya ustani ama ni normal to background?
Toka tu kwa background poa. Yeah.
So moving forward, ukajipataje sasa Nairobi, kuhustle nayo ingine yote?
Okay, mimi nimesoma mpaka class 7. Nimeacha shule kwa class 7 juu ya mimba. Pata mimba nikiwa 7 na nikaolewa bado. Nikaacha
Hiyo ukiwa tu class 7.
yeah, nikaacha shule na nikaenda nikaolewa.
Okay. How old were you?
I was 17.
17.
Yeah.
Oh. At that time ulikuwa mdogo bado.
Sana.
Ni mtu mlikuwa mmependana ama ni mtu tu mlipatana?
Tulikuwa tunapendana sana.
Oh my God, that's so nice. Sasa ulipata ball ukiwa huko tu huko mtaani, si huko Nairobi.
Yeah, nikiwa kwetu.
Aha. Sasa life after kumove sasa from kwenyu to his house, now mmeamua kuishi pamoja.
Yeah.
Mlikuwa mnaishiaje?
Okay, hiyo time ilipata kama anauza biscuits kwa barabara, but mi nilikuwa tu kwa nyumba. Yeah, tukang'ang'ana tu na maisha, nikazaa huyu firstborn. Bahati nzuri ama mbaya bado, firstborn akiwa 6 months, nikashika ball ya pili.
At that time, allow me to ask you this, ulikuwa unajua anything kuhusu protection ama ulikuwa tu mdogo bado?
Nilikuwa tu mdogo bado.
Haukuwa unaelewa?
Bwanangu pia alikuwa mdogo.
Yo, ye pia hakuwa anajua.
Yeah.
Aha, so ukapata mimba ya pili ukiwa
Ya pili tena. Yeah, nikazaa.
Mtoto msichana ama mvulana?
Firstborn ni msichana, second born ni kijana.
Wow.
Yeah.
So you had two kids by the time you were 18.
Yeah.
So how was it surviving? Ama ulikuwa tu housewife?
Nilikuwa tu housewife. Kwa tu nakaa tu mimi.
Hakuna kitu kingine unafanya, unakulea tu watoto, ye hii side ingine anakusaidia.
Si ni chakula tu na kulipa rent, hakukuwa na kitu ingine ya maana.
Makes sense kabisa. So, aha, after hapo sasa like mkiishi pamoja kulikuwa na changamoto?
After hapo bado tukakaa kaa, bado ilikuwa tu mzuri until nikashika ball ya tatu.
Third born sasa.
This is after how many years?
I think after 2 years. Hapo nilijanjaruka kidogo nikizaa second born ya. Mama mwingine akaniambia enda family, fanya hivi hivi. Kaenda family planning. Ilinikataa by the way, nikaachana nayo. Ndio nikashika hii ball ya tatu.
Oh.
Sasa hii ball ya tatu kwenda kuzaa, by the way huzaa na operation.
CS.
Yes.
Okay.
Yeah. So mtoto wa tatu nikienda kuzaa, bwanangu alisema mfuko yangu itolewe. So even like right now nikipata mtu nataka kuishi naye, nataka mtoto, siwezi. Na nishajaribu ikakataa. Sahii niko na like 10 years Nairobi.
Ebu ngoja. So when you're going to give birth to this, our third born, your third born that is, uko sayari wewe unafanywa CS on that side, yeye side ingine ameongea na madaktari utolewe kipochi cha kuzalia.
Yeah. So sina mimi, sina hiyo. So hata nikipata mtu mwenye ako serious, juu pale ilikataa. Mungu anaweza kupea mtu mwingine, lakini ni kitu isha happen.
Na mbona afanye hivyo without your consent?
Sijajua, sikuwa hata najua mimi. Ile wakati madaktari wanakuja kuni check check, wakaniambia, "Madam, bwanako alisign tutoe mfuko yako." Nikamwambia, "Kwa nini mi mbona hamkuniambia?" Akaniambia, "Bwana yako ndiye alisema. Juu unazaa na shida shida. Hataki ukufe," hiyo kitu daktari aliniambia. Sasa nikishazaa third born, sasa hapo ndio shida ilianzia. We vita wewe. We.
So venye alikuja kukuona hosi ukamuuliza.
Hapo nikamuuliza, "Mbona umefanya hivyo?" Akasema, "Hapana, mi sitaki ukufe mi. Si hata unaona venye first born amekufanya mwili umefura." By then nilikuwa nimefura mwili. Kama naenda kupasuka, mwili ilikuwa imefura.
But babe, umepata watoto wawili back to back. Mbona usinone?
Ile haikuwa kunona. Ile ilikuwa ugonjwa, ni pressure. Juu hata before nipelekwe operation hii third born, ili take time mpaka wanipe dawa itaki high blood pressure itaki kushuka chini.
Oh. Oh, unakuanga na blood pressure. Oh my God.
Sasa
So all throughout hizi pregnancies zote umekuanga na blood pressure.
hapana, ni huyu tu last born.
Huyu last born alikuja nayo. Na sasa bwanako akona
Huyu akiendelea hivi maybe anaweza kufa. Na si angeniacha tu kwani
maybe alikuwa anafanya it out of love.
maybe sijui. Lakini alinikosea.
Alikukosea. But unajua before you do something to anyone, unafaa kwanza umuulize kama ako sawa nayo. Manake maybe ulikuwa unataka kupata watoto wengine. So aha, mkaanza sasa kukosana.
Okay, tukarudi tu kwa nyumba, life ikaanza sasa hii ya third born. Sasa kama bwana ni mtu nishakaa naye, hakuwa amezoea kurudi late kwa nyumba.
Yes.
So hii third born, nikaanza kuona huyu mtu anarudi na hasemi.
Mkiwa na huyu third born bado alikuwa anauza the biscuits.
Sasa hapana, ashapata kazi ya ukondakta Busia to Kisumu, yeah.
Aha, ako poa. Ah, aha.
Sasa huyo anarudi late.
Yes.
Yeah, juu alikuwa ananiambia wanafunga kazi saa 3, which sikuwa nayo na shida. Juu hii kitu ndio inaleta chakula kwa meza.
Kwa meza.
Mpaka nitulie. Sasa akaanza kurudi kitu saa 7, saa 8 usiku. Namwambia, "Babe, hata kama ni mpira, you have to call me uniambie, baby, nitakuja late bado na watch ball."
Na ball, not ball.
Yeye akalenga tu hiyo story hivyo. Akaingia kwa pombe sasa. We.
Haki ya Mungu.
We.
Na sasa uko na mtoto mdogo.
We. Sasa nakunywa pombe na akirudi ni vita. Usimulize. Usijaribu kumuuliza. Na ile design anabisha hiyo mlango, juu unajua ulikuwa ushalala. Sasa ile unashtuka, nini inafanyika kwa hii mlango?
Oh my God. Na sasa uko na watoto wadogo.
Nini unaamka, kuamka, ulipika nini? Juu ile time tunatumia hii jiko ya makaa, kuna stove, kuna gas. Ile chakula ilikuwa ishapoa. Nimesema uwashe jiko unichemshie chakula. Nataka kukula. Sasa hiyo saa zingine hata makaa iliisha hakuna. Utaanzia wapi? Wai! Ni vita.
Sasa kumbuka uko na CS. Hiyo ndio kitu inaniuma kwa story yote.
Ni vita. Ni vita, ni vita. Mi nikasema, kwani kukuuliza ndio inaletanga hizi vita? Hebu acha mi ninyamaze. Tena kunyamaza, unanicheat.
Sasa nikauliza mwanaume anataka aje?
Umegai.
Unataka aje sasa?
Ehe.
Nikikuuliza unanichapa. Sasa hii kunyamaza ya kuleta shida ya kucheat, huyo mwanaume alikuja alinigonga teke kwa hiyo CS, nikaanguka flat. Nilipiga tu nduru moja, we Eric umeniua. Umeniua.
Aki amekuwa.
Sikuamka hapo. Mimi niliamka nikijipata hosi. Yeye ndiye ametoroka. Sijui alikuwa anajifanya amelewa. Sijui alitoroka, majirani ndio walikuja wakanisaidia. Na juu watoto waliamka wakaanza kupiga nduru. Ujue ni saa 7 inaelekea saa 8 usiku. Nikakaa na watoto wangu na hii shida tu. Sikutoka bado.
Ngoja, hii hospitali venye ulifika, alikuja hospitali
Alikuja kesho yake sasa.
akisema nini?
Hakuna, si ni pole tu.
Pole nilikuumiza.
Sasa ni pole na ni vita ya kila siku. Jirani mwingine ananiambia, kwani ulifukuzwa kwenu wewe? Ama geti yenu ilifungwa? Geti ya kwenda kwenu ilifungwa.
My God.
Sasa nikakaa. Ai, sasa jirani mwingine hapo akakuja akaniambia, Mama Natasha, hapana. Kuna dadangu huku Nairobi. Ebu enda hata kama unaweza acha hao wawili, uende na huyu mdogo utafute kazi. Mimi nikamwambia unaweza kuwa umenisaidia juu nimechoka.
Sana. Sana.
Enyewe akanitafutia. Mpaka huyo jirani ndiye alinitafutia fare. Okay, wengine walisema ananiharibia ndoa, lakini sasa mimi sikuwa naona ndoa hapo sasa.
Hawezi kuwa anakuharibia ndo wanakusaidia. Juu ungekuwa unakufa.
Sasa ile haikuwa ndoa kabisa. Ile haikuwa ndoa. Nikujanga Nairobi kwa huyo mama, nikaanzanga kuuza busaa kwa club ingine tu hapo. Unajua busaa kweli? Hujui. Hujui busaa. Busaa ni wenye wanakunywa busaa ni sijui nitasemaje.
Leo kimenipata hata mimi sijui hiyo.
Yaani wale watu wenye vichwa yao ni ngumu, yani kudeal na wao ni ngumu.
So ile pombe inakuanga ka stick, wanakunywa na stick.
Inakaa uji.
Ehe, hiyo.
Hiyo ndo busaa. Sasa nikauza uza hapo. Unajua ukiwa mgeni, tips zinaingia.
Mrembo.
Mrembo ndiye kutoka ushago kwa, ai, ndio hii.
Ndio kutoka Ehe.
Mtu 100 kunywa soda, mtu 50. Jioni pia unapewa so mbili yako. Sasa nikachanga changa hizi do. Nikaongea nao madam nilikuwa naishi kwake. Nikamwambia, mimi nimezoea kukaa na watoto wangu. Nimekaa Nairobi 3 months, siwaoni, sisikii vizuri.
Hii time yote ukiwacha uliwacha na baba yao ama uliwacha kwenyu?
Niliacha na sister yangu mwingine hapo.
Oh my God. Amekuwa huyu mwanaume amekuwa akienda kuona hao watoto ama hajawahi?
Kwani anawajua? Si alikuwa anataka tu njia yenye inaweza nitoa, kitu yenye inaweza nitoa hapa.
What? Kai.
Kitu inaweza nitoa hapa.
Sorry. Pole yake. He.
Mi pia nikaongea na huyu mama, akaniambia nakuelewa. Lakini juu hata mi naishi single room, sio ni kama juu pia yeye pia alikuwa na watoto. Sio ni kama hii nyumba inaweza kutosha sisi wote. Wenda tu waone alafu utarudi. Mi pia nikamwambia tu ni sawa. Nikaenda nikawaona. Ai, venye nilifika huko nikaona, ai, watoto wangu si wale niliacha. Ai. Yaani unajua tu chazo ya kukaa na watoto wako, lakini
Eh, alafu kuna venye umezoea kuwavalisha, kuwaosha, unapata sahii wakai hivyo.
si feel poa.
I understand.
Nikarudi. Nikapata sasa hapo hapo tu kwa mzee nikapatana na mzee mwingine. Sasa mzee si unaelewa tu shida ukiwa nayo, akili pia inagonga kwa wale watoto wako. Mzee akaniconvince, nataka tuishi. Ni mzee, lakini juu ya shida niliingia box.
Uliingia box juu ya watoto.
Juu nataka nione venye naweza convince huyu mzee akubali niende wale watoto. Watoto ndio wako kwa mind.
Mind sana.
Nikaishi nikachana na hiyo story ya busaa. Nikakaa sasa tena hapo kwa mzee na huyu last one tu. Nikakaa na mzee akapata kazi hoteli. Kwa rafiki yake, sijui ni rafiki ama kazini yake. Kafanya kazi lakini akili iko tu kwa watoto wangu. Siku moja nikaeka tu mzee chini nikamwambia, kwanza nilimwambia ni mtoto na mtoto wa dadangu.
Mmoja.
Juu hakuna mwanaume anaweza kubali ubebe watoto wako wote uje nao na hauna wake hata mmoja.
Ukuje uishi naye. Hawezi kubali, hawezi.
Sasa akasema, kama uliacha mtoto mwingine mmoja ushago, uende, endea tu. Na nikamwambia, si hata mmoja, kuna wa sister yangu alikufa. Sasa mpaka tu udanganyane ndio upate usaidizi, ndiye anisaidie. Akasema wewe walete tu, akubali. Akanipa mpaka fare.
Yaani nilifurahi.
Mashallah.
Mimi nilitravel usiku kufika asubuhi hivi. Niliambianga sister yangu mimi nachukua watoto wangu. Yeye naye kwa kile anajua Eliza ameomoka. Kama Eliza naweza enda Nairobi muda kidogo na omoke arudi akuje watoto wake.
Mbona mimi sifanye hivyo?
Ai, akasema wewe ukifaulu hata mimi uniite. Nasema tu kwa Rogai huyu angejua. Na sisi tunakaa kwa mzee ati ile hata nampenda. Nakwambia ikifika wakati usiku ile ni vita.
Jamani. Juu na wewe haki hutaki.
Mzee nataka haki na mimi haki sitaki. Ni vita tunapigana na mzee. Majirani wanasema ai, ni nini inafanyika ndani siku? Ai, haki shida ni mbaya.
Shida ni mbaya. Haki mtu shida ni mbaya guys.
Oi, shida ni mbaya.
Oi.
Sasa nikaenda watoto wangu tukakuja tukaishi hapa. Wako tu hapa, watu wanaenda tu shule wao waendi, wako tu kwa nyumba. Mi bado naendelea tu na hii kazi hoteli. Hii hoteli pia mzee sasa tena akasema hapana, mtu atamnyang'anya kaa kwa nyumba. Nikamwambia basi kama hii hoteli inakuudhi, wacha nianze ya kufulia watu. Nairobi si nimeteseka. Sasa ni kufua. Unafua ukitoka hapo na CS pia uko nayo hapa. Wee, kidonda pia uko nayo. Wei, wei. Yaani nimefulia watu hii Nairobi mpaka nikasema enough is enough.
Na hii time yetu ukifua ulikuwa na mzee.
Bado niko tu na mzee.
Na anakubali ufue?
Hajajua kama niko na hii.
Aha.
Hakuwa anajua kama niko na nini ya operation, hajui.
Okay.
Hata kuredi nataka mimba, Nataka unizalie. Nasema tu kwa Rogai. Sasa nitaanza aje Mungu wangu?
Maskini utaanzia wapi?
Nitaanzia aje?
Hata utaanzaje kumwambia story?
Sasa Isa akakuja akagundua. Akakuja akagundua siku moja akaniambia, ulizaa watoto na operation? Bidi tu nimwambie eh. Na si akaniambia si operation inakuanga hata mara 4. Mbona hata mimi usinizalie wawili basi juu uko na watoto wawili. Hajajua ule first born wangu.
Boni wako.
Lakini anaita tu mama bado.
Yes. Si ni mtoto wa sister yako. In this sense.
Sasa mzee akakuja akajua huyu mtoto ni wangu. Sijui nilienda kwa soko, akaeka mtoto chini, akamhoji, sijajua. Lakini akakuja akajua. Akaniambia mbona ulinidanganya? Nikamwambia ilibidi tu nikudanganye lakini ni sawa.
Ni sawa.
Juu nilikuwa najua utakubali. Na mimi nilikuwa nataka tu wakae pamoja na mimi. Vita ikaanzia hapo. Mzee akasema wezi. Alikuwa Mluya, alisema Waluya waishingi na Waluya hakuna, Waluya waishingi na watoto wengi hivyo kwanza wenye si wake.
Wa watu. Wake.
Haiwezi. Mzee pia tukakosana, nikatoka huko.
Kai.
Hiyo times unajua uko na mabeshte, mnapiga stories za zingine za life. Akaniambia Liz, kuja kwangu na watoto.
Maskini.
Niko kwake na kuna watoto 4 na mimi niko na 3. Na nyumba ni single room.
Sasa watoto ni 7, nyinyi plus nyinyi wawili.
Mattress ni ngapi?
2.
Kitanda sijui ni inaitwa 3 by 2 ama 3 by 1. Ni ile kadogo. Yaani shida yawa.
3 by a.
Sasa nilikuwa nafanya kwa salon. Mi bado nafulia tu watu. Nikafulia tu watu na saa zingine 300, 400. Ukipata pia mtu mpoa, anakupea unga, sukari. Siku hiyo siku nasema yenyewe Mungu amenionekania leo. Sasa nikafanya hiyo kazi, nikafanya hiyo kazi. Kuna tena msichana next mahali hiyo plot tu nilikuwa naishi. Siku moja akaniita, akaniambia, na hii kufua, watoto wataenda shule na hii kufua yako. Nataka nikupeleke town kwa hoteli. Nikamwambia daily ni ngapi? 500 na unaweza pata tips. Nasema wa?
Mimi nikatae.
Najua wenyewe ukiona naishi vizuri wewe. Nikasema Mungu kweli, Mungu kweli, Mungu kweli.
Ni mwema.
Madam akanitoa. Fare yeye ndiye alilipa. Kapanda gari mpaka town. We. Inafaa watu watembee.
Mbona utembee Nairobi?
We. Enye kufikanga huko tukaingia. Ukiingia hivi unanunua maji. Kitu niliona.
Yaani nakuambia enyewe nilikuwa mshamba guy.
Ulitamani kukimbia Siaya mguu.
Inafaa ukikuja Nairobi, inafaa tu utembee. Si tunakaa tu estate, unazunguka estate.
Nairobi iko na lot.
We, sasa kuingia akanibaia maji. Kuambia wasichana ni warembo.
Wanakaa vizuri.
Wenye ni warembo tu kama wewe hivi. Na nguo ni hapa. Na high heels. Huku ni wapi?
Mhm.
Mimi nikajua ni hoteli haina shida. Kila mtu ajivae tu venye anataka.
Nataka. Si huku ni Nairobi. Mhm.
Na mapombe. Yaani raha iko ile place iko na raha wewe.
Raha.
Nikasema yenyewe hapa kama nini hoteli ni 500. Hapa Liz, tips natoka nazo hapa. Ai, hata nyumba yangu naenda kupanga.
Oh my God.
Woi. Kumbe sijui. Kumbe sijui. Akati kuna changing room pia. Huyo dem akalipa changing room. Nikapewa nguo ingine hapo fupi, nikasema si watu wanavaa nguo fupi hapa.
Si mimi nivae pia.
Na high heels nimepewa na unajua tu msichana ushago. Nikamwambia hapana, hebu acha tu niende nivae slippers zangu. Hizi nitaanguka huko.
Hata mimi sijui kutembea na heels.
Nitaanguka huko. Sasa kukaa kaa akaniambia kaa pale na hiyo maji yako, nikakaa. Mwanaume akakuja. Unaitwa nani? Namwambia. Wewe ni mrembo sana. Asante. Unakunywa nini? Nikamwambia mimi guarana ukiniletea nitakuwa sawa. Nitakuwa sawa. Ikabidi tena niende niulize rafiki yangu. Hiyo hoteli mtu anakaa chini anabaiwa guarana.
Ama hapa nimekuja kufanya nini?
Akanivuruta kwa choo. Akaniambia ni usaidizi unataka ama ni maswali utaniuliza? Mimi nikamwambia sijauliza kwa ubaya. Juu wewe ndio uliniambia ni hoteli. Si ungeniambia tu kweli juu mimi ni mwanamke mzima.
Mzima jamani, wewe ni mtu mzima unaelewa maisha.
Si eti kunishtua ati hoteli na unajua vizuri si hoteli. Akaniambia hapa ni utoe kitu unatoa. Ni uuze kasoso upate do. Nguvu ikaisha, nguvu iliisha.
Msichana wetu. Wacha mimi ni sip on that.
Nguvu iliisha.
Alafu keeping in mind wewe hujaifanya kitu kama hiyo.
Ai.
Sasa unajiuliza kujiuliza maswali, huyu kwani alikuwa ameniona aje? Ameona niko na shida hivi.
Na yenyewe nilikuwa na shida hata hivyo.
Hata kama nilikuwa na shida hivyo bado hufai.
Nilikuwa na shida.
Alafu ukarudi.
Kurudi, huyu mwenye naishi naye akaniambia Liz, wachana na huyu. Wachana na huyu msichana umeshikana naye.
Mhm.
Sasa mimi venye akili ilipiga kujuu hiyo siku nimetoka na ndoo.
Mm.
Mgeni.
Mm. Mm.
Kitu mpya imeingia.
Mm. Mm.
Nilipata do, sikudanganya.
Wallahi.
Nilipata. Ni venye tu mtu wa mwisho kunitoa nje ndiye alinifanyanga unyama. Juu sasa nilikuwa nimelewa. Ule nilitoanga nje akafanya mambo yake yote. Mimi akaniachanga hapo nikita juu sijui.
Maskini.
Na ujue mahali amenipeleka sijui hata stage ni wa day one.
Ni wapi?
Sijui stage ni wapi.
Maskini. Kai.
Tena kesho yake tu nikarudi. Hata huyu ndio nilimpigia. Simu hakuchukua chochote. Lakini aliniacha tu hivyo bila kunilipa hivyo. Aliniacha tu hivyo yeye akaendanga tu. Nikapigia mtu akaniuliza soja uko kwa hoteli gani? Ndio nikauliza soja. Kumbe yeye anajua Nairobi kama yote huyo dem.
Mm.
Ndiye akanikujia. Tukaenda usiku tena tukarudi.
Maskini.
My friend, enye shetani kama anakuita, anakuita na kila kitu yake. Nilifanyanga kazi siku ngapi na nikapanga nyumba yangu.
Nne.
Nikanunuanga gas, nikanunuanga masufuria na nikanunuanga vitu za kulala chini, na hivyo ndo maisha ikaanzanga.
Wow.
Hiyo manda ingine watoto shule wote. Nikasema wow, kama inajipea hivi.
Hey, Liz.
Mimi ni nami nifue tena? Kufua hapana. Na hivyo ndo nilijikutanga kwa street mimi.
Maskini.
Hivyo ndo venye nilijikutanga kwa street.
Hiyo club ingine nikafukuzwa, nikaenda tena kwingine.
Ulifukuzwa juu ya nini?
Si ya kupigana tu. Si tuna
Oh, watu wanabishanianga clients.
client wangu huyo mwenye saa zingine ananipea hata 5,000. Nikuone nayo.
Eh.
Na mwanaume si ati akikushika ati ni wewe, atakula mboga kila siku. Atakwambia mimi nikule sukuma kwani kila siku, mpaka nikule nyama, kesho samaki, kesho yake kuku. Madam, are you my wife? Na yenyewe si bibi yake.
Ukweli.
Uko na akili upigane?
Uwezi.
Enyewe nikakuja nikasema, hii naye ni ujinga.
Ni ngumu.
Napigania mtu nini bwana si wangu na wangu ilinishinda kupigania ushago. I'm really mad.
You know, wangu nilimwacha ushago sipigani.
Simpiganii kweli. Nakuja kupigania wanaume.
Nakuja hapa kupigania wanaume. Lakini sometimes pia women we don't make sense. Nimekuja kujua tu hata sisi pia tunakuanga tu
Hata mimi hapo nilisema nimekosa. Sina akili. Sasa nime struggle na watoto. Msichana wangu aliingia akiwa 1. Brother yake alikuwa ni inaitwa grade 1, grade 2, alafu hii yenye mtoto akimaliza anaenda class 1 inaitwaje yao?
Pre-unit.
Yes, pre-unit. Juu bado alikuwa anasomanga ushago na sasa venye nilikuja huku ilibidi niwarudishe tena nyuma.
Alafu COVID. Ama wako kuja siku za COVID.
Mimi nimekuja Nairobi 2015.
So nakwambia sa COVID pia ilirudisha watoto nyuma. Vitu kaa hizo. Yaani shule siku watoto nao wamerudia rudia.
COVID pia imewarudisha nyuma by the way.
Hey.
Sasa wakasoma soma nikiwa tu bado kwa street bado.
Maskini.
Mpaka sasa last year.
Na ukiwa kwa streets, what is the worst case scenario ushaiona?
Oh. Ndio uende na mtu, saa zingine unyongwe.
Ati?
Mimi nishapelekwa mpaka Karura Forest wewe.
Eh?
Karura Forest. Mimi mpaka Lang'ata nishapelekwa.
Kwa nini?
Kwa nini si nikutesa nataka kukutesa? Ni ushike gari afanye kitu anafanya, akuachane. Kwanza nakwambianga toa manguo zote sasa hivi.
Hey.
Na mlikuwa mmeelewana vizuri, amebai chakula, amebai pombe.
Amegeuka tena kuwa mnyama.
Ni Mungu tu ndio unaambia nimeacha watoto wangu kwa nyumba. Naomba tu.
Nirudi niwaone salama.
Unajua hakuna cha atavaa protection, hakuna.
Ni hivyo hivyo.
Wewe.
Hata hao married men wenye wanafaa kuprotect wife.
Woi. Sasa married man ndo worse. Hata heri vijana, kijana anaweza kukuhurumia.
Eh.
Wala kuambianga wewe nini, mimi hakuna kitu, niko na familia, niko na kila kitu. Ni ushike mahali unashika venye nimesema. Madam utashika. Umeacha watoto kwa nyumba, utaleta vita.
Utashika. Ai, kama mahali kuna watoto.
Na mimi wacha nikuambie kama ni nguvu hivi ati kupigana. Mimi naweza pigana na mwanaume imagine. Na nilirudi chini.
Wallahi.
Mimi. Ai, mimi hata mwanangu tulikuwa tunapigana. Okay, mimi hiyo vita si hata imenianza kwa ndoa ama nini. Mimi kwanza tu utotoni mimi ni vita.
Like yes, like wewe ni ule msee mwenye unaweza retaliate.
Mimi yes, hata watoto wetu aungeguza, atuguze mtoto akina Liz. Uko na nguvu, uko na nguvu.
Wewe uko na nguvu.
Uko na nguvu. Lakini venye nilizaa hivi, hiyo vita hata sijui iliendanga wapi.
Ukishazaa mtu anatulianga.
Nilirudi nikatu. Sasa nikasema huyu mwanaume nikianza kung'ang'ana naye hapa na kuna gari yake, sijui nini iko kwa hii gari kwanza, hiyo ni ya kwanza.
Unapata ako na gun akikuua.
Wewe. Hebu tulia. Bidi utulie. Hauna fare. Ile katulu yako amegongesha chini. Imekuwa sijui hata hujui line iko wapi na uko kwa giza.
Wapi?
Yaani unakaa unalia. Unalia. Karura Forest mimi nilikuwa nasikianga tu shule sijui Karura Forest.
Kina venye huko kuna manyoka.
Saa zingine mtu anakuambia nywele yako sijui imemea kama Karura Forest. Saa zingine mtu anakutusi huku inakaa Karura Forest.
Uchi Forest sasa uje hata hiyo na hii Karura.
Sasa nikakujanga kujua Karura.
Hii ndo Karura.
Na kumenyamaza. Please.
Ni ukweli kuna kumenyamaza sana.
Nilitembea tu nikajikuta niko kwa barabara.
Maskini.
Gari ya kwanza niliona mimi nilipiganga magoti hivi kwa lami. Ama ni kuniua niue, bora tu anisaidie.
Sorry.
Akapiga brake. Hey, madam ni nini?
By the way, huyo mwanaume alikuwa Mkikuyu. Akaongea na hiyo Kikuyu yao juu alikuwa anataka naona anataka kujiua.
Mm.
Yeye alikuwa anaona anataka kujiua.
Kujiua.
Akashika break kabisa. Mimi nikasema kama nikufa acha tu nikufe.
Akakusaidia.
Mimi nikamwambia tu kitu nilifanyikia ukweli.
Mhm.
Akasema nyi wasichana mkiambiwa hamsikiangi.
Mm.
Natoka na mtu amjui aje wewe. Una sasa unaenda, unakaa wapi?
Mhm.
Nikamwambia mimi nakaa Kayole. Ai, Kayole utafikaje? Kaambia mimi kitu naweza nisaidia ni fare tu. Akasema gari iko wapi saa hii hapa? Kuna gari hapa. Utasaidiwa aje saa hii unataka msaada?
Yes.
Mimi nikamwambia kama unaweza fika town, I'm okay.
Eh, ukishafika tawa unajua stage iko wapi.
Na nipeleke tu, I'm okay.
Sasa umeumia, umechoka.
Please bado hakusikia. Bado tena pesa ni tamu. Huyu mtu alinisaidia akanileta mpaka town akanipea fare.
Maskini.
Na mguu tupu juu sijui viatu kiatu ilienda wapi. Hizi viatu zetu tunavaa hizi za sijui.
Mm. Kumbe uliacha huko kwa
Juu ile ilikuwa ile game ya rafu, yani nashika nywele hivi anafaa. Ukininia shaku. Ai!
na akakuacha huko.
Na kwani ilikuwa kupeleke wapi?
Na mbona ufanye hivyo vitu peleke mtu mpaka Karura?
Kupeleke. Ilikuwa kupeleke. Si ni mtu tu anataka tu kufanyia yale mabaya. Yaani sijui.
Ni shetani.
Mimi hata sijui.
Eh, anyway.
Hiyo bado sikusikia, bado hiyo haikuingia kwa mind. Mwingine tena anipata tu kama nimelewa. Huyu sasa amenipata kwa barabara nikitoka hiyo kazi naenda kwa nyumba. Kitu inaniambia tu enda kwa nyumba. Huyu mwanaume kwa gari kwa mguu. Tamaa ya pesa. Madam ingia. Badala mimi nijiulize naingia naenda wapi?
Naingia naenda wapi? But now you know better.
Pombe zinaniambia ebu ingia wewe. Mimi naingia ndio hiyo tumeshika hiyo njia ya Lang'ata. Na siku pia nilipata do by the way. Akaniambia ni pesa yenye umefanya nataka saa hii. Unajua saa hiyo niliingia kwa chama ingine hapo nikanunuanga simu, smartphone nyingine smart.
Maskini.
Akaniambia simu kwanza. Na sasa tunacheka na wewe na ako na gun.
Alikuwa mwizi?
Yes. Na sisi anacheka na wewe, ati anacheka na wewe. Zile za unajua lazima ujifanye unabembeleza mwanaume, ai baby. Akasema I'm not your baby. Pesa na simu sahi. Nikishampea akafungua mlango hivi. Mlango yangu. Alipiganga teke na gari nikamwambia eh. Mimi nilijipataga tu nikirorol kwa barabara. Hata nilishindwa kulia.
Barabara gani?
Hiyo ya Lang'ata.
Oi my God.
Unalianga tu kama wewe wewe. Nilishindwa kulia, nilikaa hivi chini kwanza.
Uliroll kwa barabara, hakuna gari ingine ilikuwa inakuja ikugonge?
Hakuna gari. Saa 9, saa 8 inaelekea saa 9.
Ya usiku.
Hizi vitu zinafanyika saa 8, saa 9.
My God, Liz.
Na kumetulia. Nilisoma kwa baridi. Nimelia. Nimelia. Naambia tu Mungu nisaidie niache kazi. Guy, guy, this is too much for me. Nisaidie tu.
Unajua alikuwa anapanga kukua. Hivi imagine kama kuna gari ingine ilikuwa inakuja ina high speed. Unge
Kwani ni shida yake? Sio ni shida yako. Wewe uliingia kwa gari kwa nini?
na alikuwa ashakuibia simu na pesa.
Kila kitu. Anaweka mpaka mkono kwa matiti ya mnaekanga pesa huku kwa matiti, tunajua. Toa, toa.
Alikuwa na gari which type?
Ilikuwa tu kwa car tu ka red hivi, smart tu.
Huwezi imagine mtu kama anaweza kuibia.
Huwezi amini kama ni mtu mbaya.
Oh my God.
Sasa maisha ilianza kunichapa. Tuko 2025, 2023.
Mm.
Wakati napeleka mtoi wangu form 1.
Now the firstborn.
Yeah.
Mm-hmm.
Wakati nampeleka form 1. Wakati amemaliza 8, nitakwenda form 1 sasa.
Yes.
What? Hapo ndio sasa vitu zikaanza kuwa worse. Mara ndio umefungiwa mlango, mara ndio sasa watoto unawarusharusha kama kuku. Hebu nishikie huyu ishi naye huyu. Wewe angalau uende straight upone kama utapata.
Kapata.
Haupati. Yaani nimeteseka kwanza 2023, 2024. Watoto wangu wamesurvive na kila mtu anaendanga njia zake.
Jamani.
Mimi bado nina hustle tu.
Umejitafutia.
Najitafutia tu kama nitapata.
Mm.
Lakini ilifika time sasa ikakata.
Imekataa hata mimi sasa nimesema nimechoka na hii maisha sasa.
Manake vitu zenye unapitia pia. Ai mama.
Nilichoka. Ami nilichoka.
Mama, that's too much. Eee.
Nilichoka sana. Mpaka sasa hii mwaka sasa.
I'm so sorry, Aki.
Hii mwaka nimeteseka, mlango ndio imefungwa, watoto ndio hii wako hapo. Yaani kila kitu. Enye sasa nikasema mi enough is enough. Mi kazi hakuna kitu inasaidia kwa maisha yangu. Kaambia tu Mungu kama Mungu ataingia tu kwa roho tu ya mtu. Yaani anisaidie tu. Juu hakuna mimi kitu naweza fanya saa hii. Hata ukienda kuuliza kwa hiyo hoteli ni 300. Ndio ni bado ni pesa, lakini haitalipa nyumba. Hao watoto school fees haiwezi.
Kukula.
Na niko na wa form 2 sahi, niko na wa grade 9 na niko na wa grade 6.
Ushai jaribu ku reach out to their father, their original father?
Woi woi woi, ule venye tuliachana.
Eh.
Hakuna mtu anapiganga mwenzake simu. Sasa ni 10 years hakuna mtu anaongeleshanga mwenzake.
Yeah, hata hajai reach out kwa watoto.
Si anajua tulikufa, hatuko. Which bado ni sawa tu. Yes, alioa akapata bibi. Na wako maybe wako sawa, mimi sijui. Mimi sasa mwenye alisign nitolewe mfuko, akasema wacha hiyo iendange tu, ikienda huko ikufa siku moja izikwe tu mahali atazikwa huko.
Oh my God.
Na mimi nasema tu bado Mungu ananipenda bado.
Ah, Mungu anakupenda. Wewe naye uko na maisha marefu. Wewe naye uko na maisha marefu.
Juu kwanza hakuna mtu anaweza jua ati mimi uzanga na operation. Mimi by the way kazi yote naweza fanya. Mimi hata kulima naweza na hakuna kitu inanifanyikianga by the way. Yes. Kitu nahurumia ni watoto wangu tu. Mimi hakuna kitu. Mimi hata saa zingine nilikuwa nakaa hivi naona tu ni hawa, si niue tu hawa watoto.
Hapana.
Juu sasa shida imefika.
Hao wako na bahati yao kwa dunia. Unaona venye wewe uko na yako?
Shida imefika ile kiwango yenye hauwezi.
Hao wako na yao. Hao yao hata utashangaa sana. Ndio itakuja kukusaidia. Hao wako na bahati yao. Usijaribu hata kuingilia yao. Tangu wazae mpaka sasa wamekosa.
Kosa naye hawajakosa, lakini ile kuhangaika wanahangaika.
Alafu aki pole.
Wamehangaika watoto.
So sasa hivi unakaa na nani? Ama unakaa?
Mimi nakaa tu Saika. Walikuwa nakaa kwa kazini yangu mwingine hapo. Kama 3 months hivi. Juu mlango ilikuwa imefungwa.
Ndio pia uweze kujishikilia.
Mlango ilikuwa imefungwa. Nikajaribu kuongea na caretaker, nikamwambia nikipata kidogo kidogo nitakuwa nakupea. Lakini niliona kama hatuelewani. 3 months yenyewe hata wewe ukiwa kwa nyumba ya mtu na haulipi.
Yeah, wanaanza kusumbua nini.
Hata huyo agent alikuwa mzuri by the way.
So far umepata any job ama bado?
Hakuna job. Sina job kwa sai. Niko tu.
Hey, that's quite a lot, man. Hey, pole sana, pole sana. You don't have to go all through that bana. Si poa. Pole bana, huko unafaa ku go all through that. But Nairobi naye lazima ulearn. Na watu una interact na Nairobi matters a lot. Juu mtu atakwambia, "Hey, mimi naendanga huku jioni narudi na 1000." Wewe unafurahi hiyo dhao, but hauulizi msee dhao imetoka aje, umepata aje.
Ujui umetoka umepata aje?
Oh my God. Sasa since that day huyo bado ako kwa huyo rafiki yako bado ako kwa maisha.
Aye, baada ya kutoka kwa hiyo kazi mimi nilisema hapana. Juu unaendelea kufanya hii kazi, watoto pia wana grow.
Kumbuka firstborn wako ana catch up na wewe.
Yes, ana grow, wana grow wote. Kijana wangu ni mrefu, hata hakuna mtu anafikia kijana wangu refu hapo.
Mashallah.
Ni mrefu. Sauti ndio ishaanza kutoka. Alafu siku moja, we bado unaendelea na hii Gen Z ya watoto amalize hiyo hii nini hii form 4 yao hii. Aya, vijana ndio wametoka, muende mjibambe. Ndio mama yake amevaa nguo inatoshana hapa. Na unajua kuna mabeshte. Si hapo ndio mtoto anatoka naenda anajinyonga.
Eh, juu anasema guy, kumbe nilikuwa nalelewa na mamangu na mamangu ako hivi.
Anajinyonga.
But hiyo isikuingilie kwa akili. You tried your best at that time.
Ai, lakini mimi hata kama okay watakuja kuona hii nini YouTube juu siku moja watapatana naye. Wakuje kunichukia. Nilikuwa nafanya juu yao.
Aki.
Mimi hiyo kitu haikuwa kwa damu yangu.
Ukweli?
Kwetu hakuna.
Hakuna. Usiwahi jiblame.
Nilikuwa najaribu tu venye watoto wangu watasurvive.
Watasurvive hata saa hii bado unajaribu.
Juu nimejaribu kila kitu kwa hii Nairobi hakuna kitu sija. Ni kulima tu ndio sijalima hii Nairobi.
Which ingekuwa place ya kulima ningeenda. Nimejaribu, lakini zote zilikataa. Huyu pia mwenye unaishi naye na watoto hapa pia anataka umuondoke. Juu yenyewe anaona ako venye alikuwa.
Pia watoto wake wanafaa kuishi vizuri.
Watoto ni wanne, ako na wanne, mimi pia ni watatu. Alafu anataka kurudi ati unatoa 150. Yeye ndiye, hata wewe utakubali, utakubali.
Huwezi kubali.
Unataka at least usave save, hata wewe utafute Haitoshi.
Nyumba.
Haitoshi. Unajikuta uko kwa street sasa.
And there's nothing else you can do, ni hiyo tu.
Hakuna. Nisema tu kama mtu atanituma tu mtu anaweza nisaidia. Street naye sirudi.
Hey, usijaribu.
Nimechoka.
So the last time uli encounter kurudi kwa street ni hiyo time yenye ulirushwa out of the mlango.
Pale ningekufa. Pale ningekufa.
Si uliumia? Ulienda hosi? Ulienda hosi?
Lazima uende.
Juu alikuwa amekurusha kwa lami, so lazima umekatika.
Lazima uende. Ni venye huku kulikuwa na alama. Nianguka, msukuma nikaanguka hivi. Sasa venye mtu roll kwa lamu hivyo. Nikajikuta kule kando ya barabara. Ai. Na yenyewe ukitaka kufa, huwezi sikia uchungu hata.
Imagine ni ukweli.
Sikusikia uchungu mimi. Uchungu nilianza kusikia kesho yake jioni. Hiyo si time yote sikusikia uchungu. Hata venye nilikuwa nasema nafanya hivi nguo, sikusikia. Nilitafuta tu kiatu na macho. Saa 10 ndio magari zilianza kuja. Gari na mimi nduru. Nikaanza kupiga nduru kando ya barabara. Dereva ndiye akasimama. Ni nini? Ya kwanza ikapita. Ya pili ikapita, ya tatu ndio ilisimama. Na ilikuwa na watu watatu kwa gari.
Nikasema,
Ilikuwa inarudi tao. Ni nini? Mimi hata siongei, ni kulia tu. Aya, panda gari. Hata kutaka kujua ni nini imenifanyikia.
Oh, huyu ni mzuri.
Siongei. Lakini venye ananiangalia, anajua huyu amefanyiwa ile kitu. Huyu Isaida alikuwa anajua nimerepiwa ama nimesukumwa ama nimechapwa.
Alikufikisha town.
Juu venye nimeparara.
Manze umeumia, si ati utakuparara.
Mimi nikaambia dereva sina hata fare ya kunirudisha kwangu. Nisaidie tu. Ati umetoka wapi? Hata yani natetemeka, hata yani nimeshtuka, nimeona kifo hivi na macho.
Aki wallahi.
Ai!
Wait. After that ulienda kukaa kwa nyumba?
Nikaenda tu kwa nyumba, si nilikuwa na katu pesa zingine. Lazima uende usijue ndio baba ndio mama, hutakaa hapo, nani atakupeleka?
Hakuna.
Na una relative yote Nairobi. Ilibidi tu nimeenda Mama Lucy. Hiyo time Mama Lucy ilikuwa poa by the way.
Sana. But then Mama Lucy used to be an hospital. Ni nini nowadays?
Jia. Nilitibiwa vizuri, vizuri sana. Hata madawa nilipewa. Nikaambiwa sijui niende nichukue sijui OB. Nikasema hata nikichukua OB huyo mtu nitampata wapi?
Hautawahi patikana.
Huyo mtu sina namba yake ya simu. Number plate ulishika? Sikushika.
Hata utashikaje?
Huku mimi nikamwambia ukisukumwa kwa gari hata utapata macho ya kuangalia. Ama ni kuroll na roll.
Maskini.
Ai.
So far, I'm sure kuna watu wana watch na wanaweza taka kukusaidia maybe hapa na pale. Inaweza kuwa si leo, inaweza kuwa si kesho, inaweza kuwa maybe ni sometime inakuja. Unaweza fanya job inakaaje? What can you do?
Mimi naweza fanya job yoyote as long as inaweza nisaidia na watoto wangu. Sibagui kazi, hata kama ni kufua. Yes. Bora nisirudi tu street, hiyo tu ndio msaada naomba, nisirudi.
Okay, hata mimi sitaki urudi because there are so many risks, man. Hata aside from kuget maugonjwa, kuna watu tena ni wabaya zaidi wanataka kuku.
Yeah.
Hey, oh my, I'm so sorry.
Na kuna watu wabaya, kuna watu wabaya sana.
Sawa sawa, nataka uangalie ile kamera useme how you can be helped. Patia vijana advice moja mawili wenye wanataka kuingia kwa hii job, wenye bado wanapitia changamoto, wenye wanataka ku lose hope, wenye wanataka maybe kuacha hii kazi, waongeleshe, alafu peana namba yako kwenye tunaweza kupata, maybe tukusaidie.
Okay. Advice ya kwanza naweza pea maGen Z, vijana wadogo bado ama wasichana wadogo. Ya kwanza, usiingie kwa ndoa kama hujakuwa prepared. Yaani ukuwe tu prepared, ukuwe mature, like unajua unaenda kufanya nini kwa ndoa. Si eti unaenda kuzaa kwa ndoa. Ukishazaa maneno inaharibika. Ya pili, ukiwa kwa street, Ningeomba mwenye hajaingia kwa street, sio kuzuri, usijaribu. It's either unaweza poteza maisha yako ama utoke huko na ugonjwa. Ni hayo tu.
Sawa sawa, tunaweza kupata wapi?
Mimi napatikana Kayole Junction. Yeah.
Yeah, tunaweza pata Kayole Junction. Just in case you want to assist her pia, unaweza reach out to me on my social media platforms pale kwenye Hussein Amina at all social media platforms, tuweze kumsaidia apate kitu, apate kazi, apate kitu ya kufanya jamani, manake kuna so many risks that mothers are going through just simply because to provide for their kids na watoto wao tu waweze kuishi maisha mazuri. Tusaidie Liz atoke block, si ndio? Liz atoke block apate kazi according to me. Yes guys, venye tu iko. Asante sana Liz kwa kuja kwa studio. I hope Wakenya watasikia ombi lako na wakusaidie.
Una namba?
Unaweza sema pale.
Oh.
Na shida.
Namba ni 07 16 11 6539.
Okay.
Asanteni.
Sawa sawa. Victor utaweka hiyo namba pale hivyo chini. So yes, the number is just down there kwa link na pia hapo hivyo kwa description. Her number is there. Kindly reach out to her, assist her because mothers need us, ndio? Yes. Asante sana Liz. Thank you for sharing your story. Sisi huko tunakukaribisha anytime.
Asante.
Sawa sawa. Thank you so much, guys. Remember, this is Sips and Soul, where we share, feel, and also connect with human interest stories. Till next time.